Bana, shida yangu sio na yeye ateswe. Shida yangu aache baraka sasa. Aache baraka sasa, ajue alikuwa ni kiongozi wa wengi. Roho yake ilikuwa na mengi, atoke aache baraka. Aseme kwa kweli jamani, mimi ya kwangu ni yameisha, siwezi tena haya na haya, siwezi haya. Baraka na ziwe juu ya wote watakaokuwa na moyo nilio nao. Kwa mfano, rekodi ya uaminifu na kuomba kwa nidhamu. Kanisani hapa kwa muda mrefu, hapa kanisani nadhani naishikilia. Nadhani. Lakini ukitoka nje kuna mtu amchukuliaga Kakobe. Kakobe rekodi ya kukaza kwa muda mrefu, kuomba kwa nguvu kwa muda mrefu, hiyo napiga saluti. Hiyo napiga saluti. Wenda unajua Kakobe na msema wakati mwingine, lakini kukaza jambo analojua ni jema na kulikaza kwa uzito wa maombi, yani kwa nguvu kubwa ya Mungu itokanayo na kufunga na kuomba, hiyo kwa Kakobe mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi kwa Kakobe hiyo bado, na inawezekana sivunji. Inawezekana sivunji. Ya kuomba muda mrefu, kuomba muda mrefu, kufunga muda mrefu, kutaka mambo yawe kwa nguvu yoyote. Hiyo na mimi nakaa pembeni hiyo. Nakaa pembeni nasema Mungu, hii kama nitaiweza, kwa sababu hata dhamira ya kutaka kufunga hivyo sina, ndio maana naona tu kama sitaiweza. Nikujulishe machache. Nikujulishe machache. Taarifa zisizo rasmi. Taarifa zisizo rasmi. Kakobe mwaka 2001, 2002, wakati huo ukimwi unaonekana unaua hovyo hovyo. Kakobe aliingia kwenye maombi ya siku 120 bila kula, akitaka nguvu ya kuondoa ukimwi. Siku 120, miezi 4 bila kula. Bila kula.
Unaona alipiga mwaka
Ya bila kula kabisa. Kabisa kabisa.
bila kula, alikuwa anakunywa maji na kauji jioni. Mwaka
Lakini sasa alikuwa anakunywa uji. Kuna kitu alikuwa anapiga. Wale walipiga kavu baba. Kavu. Wale walikuwa wanakula kidogo. Kakobe alipiga kavu. Miezi 4. Kavu. Miezi 4. Kakobe alikuwa na kikosi kiitwacho kikosi cha kwanza cha maombi. Kikosi cha kwanza cha maombi kikipatana, siku 3 hamna kukojoa, hamna kwenda haja kubwa. Ukitoka tu kwenda haja ndogo au kubwa, umetoka kikosi cha kwanza umeenda kikosi cha pili. Kile kikosi cha kwanza kilikuwa ni kikosi chenye watu wengi, na siku 2-3 hajakojoa, hajaenda haja kubwa, yuko anaomba masaa yote, hajakaa. Alikuwa na vikosi hivyo viko kama vitatu vinne hivi. Cha kwanza kina siku kadhaa hutaki kwenda uani. Cha pili kina masaa pengine 12 hutaki kwenda uani. Cha tatu ndio kilikuwa na masaa 4. Kama sijakosea, kama rekodi yangu haijaenda vibaya. Ukisikia mtu amechoka, ameona Mungu amemlet down kamwangusha, ameamua anze kuandika vitabu tu. Jamaa alijaribu. Siku wakati anaanza kanisa karibu alikaa miaka 3 ndani analea ambao baadaye wamekuja kuwa maaskofu wa kanda. Ndani miaka 3 wako ndani. Ndani wanaomba, wanafundishana, wanaomba. Hiyo anasema ni kati ya mwaka 1990 mpaka 93.
Anasema maaskofu hao tangu waende kusimamia kanda hawajawahi kurudi nyuma hata mmoja kwa njaa yoyote. Kakobe ilikuwa jeshi. Yaani kuna baadhi ya mambo nimemwinulia, nimempigia sauti huku sijafika baba. Huku sijafika. Na kuna maeneo miaka mitatu, anasema nilikonda, wanakula kwa shida. Na wakati jamaa lilikuwa ofisa fulani serikalini, tajiri, sio kwa fanya biashara fulani, ila alisomi mali lenye pesa lililokuwa Kakobe alimwezesha sana Kulola. Alimwezesha sana Kulola wakati wako TAG wote pamoja. Vita vya Lazaro na Kulola ndipo alipoondokea Kakobe pale, ndo akasema sasa jamaa inafanya nini? Pale ndo alipoanza kupatia na maono mengine pale. Koma ya mwisho ambayo ilienea sana, Kakobe anaenda Korea Kusini kwenye kanisa kubwa zaidi ulimwenguni. Walijitokeza watu wakasema tutaomba siku tatu masaa 72 bila kukaa, bila kituo. Masaa 72 bila kukaa, bila kituo. Ni Mungu mtangulie, Mungu mtangulie. Mungu, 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 Mungu. Sala 72 kwa Kakobe kuna kapeti kama hili jekundu. Sala 72 kilitoka kimbunga na vumbi kubwa, paa likafunguka, kile kimbunga ikaenda, wakuta ile vumbi inaingia kwenye mawingu, paa likajifunga, paa la kanisa. Najua ya maombi yamechukuliwa kama sadaka ya Habili yani. Kakobe alipoenda Korea Kusini alienda kuandikisha historia, inawezekana Mwafrika tangu dunia kuumbwa na mpaka itakuja kuisha hajawahi kuandikisha historia ile. Ni watu ambao wanaweza kaa hata tende dhambi ya aina gani, Mungu anafumba macho. Nataka niwaonyeshe mapito ya zamani, niwaonyeshe harakati, niwaonyeshe harakati za mambo kuwa aziwi kwa sababu tu tumevaa mabuti tunakaa humu. Tuonyeshe namna ambayo hata pasipo muujiza, na ndio maana Kakobe kwa namna yoyote vyovyote alivyo, hata tukimwongelea udhaifu wote tunamwongelea kwa tahadhari, hata tawala zinamuogopa. Yaani zinafahamu jamani jembe, jamani shida, huyu ni shida. Ni kweli wakati wa Magufuli alipelekeshwa pale ndipo ambapo alianza kuunga mkono juhudi. Akafika mahala na huku mbele sasa akaanza kuunga kila kitu. Akapotelea hapo, akaanza kuandika na vitabu. Watoto wake wengi nikiongea wanasema, Barikiwa, mzee Kakobe sasa hana nguvu za kuteswa kama unavyoteswa. Alishateswa sana huko nyuma. Wanaambia hapana, shida yangu sio na yeye ateswe. Shida yangu aache baraka sasa. Aache baraka sasa, ajue alikuwa ni kiongozi wa wengi. Roho yake ilikuwa na mengi, atoke aache baraka. Aseme kwa kweli jamani, mimi ya kwangu ni yameisha, siwezi tena haya na haya, siwezi haya. Baraka na ziwe juu ya wote watakaokuwa na moyo nilio nao. Angeacha baraka haya yaishe. Kama hajaacha wengine, sisi anatuamini sisi wa Mungu, aache baraka kwa watoto wake nyie.